Sasa kwa mujibu wa takwimu mbalimbali ambazo na sisi tumekuwa tukizisoma, zinaonyesha kwamba takriban watoto 13,800 hapa nchini Tanzania wanazaliwa na changamoto za matatizo ya moyo. Lakini wazazi wa watoto hawa wengi huwa wanakabiliwa na changamoto ya kushindwa kumudu gharama za matibabu ya watoto hawa, na kwa hiyo wanakuwa wanachelewa hawa watoto kupata ile matibabu yanayotakiwa kwa wakati. Na Dr. Kisenge amesema hapa kwamba kuna juhudi kubwa sana zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusaidia matibabu haya. Dr. amesema kwamba serikali huwa inachangia takriban 70% ya matibabu ya watoto hawa, lakini sasa ile 30% inayobaki, na dokta wakati naongea naye alisema ina range karibia shilingi milioni 4 na kuendelea. Pamoja na kwamba 70% inachangiwa na serikali, lakini basi ile 30% inayobaki kuna wenzetu ama wazazi ama Watanzania ambao wanakuwa pia wanapata changamoto kuipata. Na ndio maana benki ya NMB tukasema tuingie sasa hapa. Na kwa hiyo basi kwa makubaliano ambayo tunaenda kusaini leo na JKCI, benki ya NMB inaenda kuchangia shilingi bilioni 1 kwa miaka 4. Tuna imani mchango huu wa shilingi bilioni 1 utakuwa msaada mkubwa hasa kwa wazazi wale ambao wanashindwa kumudu gharama za matibabu kwa ajili ya watoto. Lakini pamoja na mchango huu wa fedha taslimu, pia benki ya NMB itafanya yafuatayo. Moja, benki ya NMB itashirikiana na JKCI kuwezesha wataalamu wa magonjwa ya moyo hapa JKCI kutoa elimu ya magonjwa ya moyo kwa wafanyakazi, wateja pamoja na wadau wengine wa benki ya NMB. Na tuna imani kwamba hii itasaidia sana kuleta ule ufahamu wa magonjwa ya moyo, watu waweze kufahamu mapema shida ambazo zipo kwenye magonjwa haya na hivyo basi kupata msaada mapema. Lakini pia benki ya NMB tutakuwa na wajibu wa kushiriki katika shughuli nyingine mbalimbali za kusaidia upatikanaji wa fedha zaidi zitakazowezesha matibabu ya watoto wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo katika taasisi hii ya JKCI. Kwa hiyo basi leo hii tunapotoa hii shilingi bilioni 1 ni mwanzo tu. Yaani tutashiriki na kwa mashirikiano haya ambayo tutaingia, benki ya NMB na JKCI tutaendelea kushirikiana kupata fedha zaidi ili ziendelee kusaidia watoto wenye matatizo ya moyo nchini Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuipongeza sana sana Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ama JKCI kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kwa ajili ya watoto lakini pia Watanzania wenzetu. Na dokta alisema saizi nchi mbalimbali za Afrika zimeanza kuleta wagonjwa hapa JKCI. Jamani, haya ni mafanikio makubwa sana.